Hii leo taarifa kubwa zaidi ambazo zimetikisa upande wa siasa ni pamoja na Mchungaji Msigwa kwenda CCM. Walio wengi walikuwa wanajua hii kitu kitakuja kutokea mara baada ya katibu wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla alishawahi zungumza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea kwa Peter Msigwa, na hapa katikati mara baada ya kuweza kushindwa uchaguzi kwa kanda ya Nyasa na Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, na baada ya kushindwa alitoka akilalamika kuhusiana na namna ambavyo amefanyiwa na chama cha Chadema kuhusiana na uchaguzi huo, huku akimshutumu mmoja kati ya mjumbe wa Chadema wa kamati kuu ambaye ni John Mrema kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea baada ya kupokea fedha kutoka kwa Sugu, na hilo likawa limeibua maswali mengi sana kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kinaendelea. Na baada ya kumalizika uchaguzi ambao ulifanyika Mei 29 mwaka 2024, basi Sugu aliibuka mshindi wa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa. Baada ya kuibuka mshindi, Peter Msigwa aliweza kuhakikisha anamzungumzia, pia akazungumza yale ambayo yalikuwa yameendelea, lakini yaliyotokea, akampongeza Sugu kwa kile ambacho kilikuwa kinatokea. Lakini utofauti ukaja baada ya wiki moja kuweza kupita. Msigwa alijitokeza na kuita vyombo vya habari huku akiweza kuzungumza yale ambayo alipaswa kuweza kuyazungumza. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni pamoja na kwamba hakutendewa haki na Chadema mara baada ya kuonekana kuna pesa ambazo zilikuwa zinaingizwa kupitia chama hicho, na baadaye akaonekana kwamba kuna utata ambao unaendelea, yeye aliibiwa kura ambazo zilikuwa zinamfanya yeye basi aweze kuibuka kuwa mshindi wa uwenyekiti kanda ya Nyasa. Maswali yakawa mengi, watu wengi wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea, na siku hiyo walio wengi walitamani kuona Msigwa akiwa anatangaza kwamba ataondoka Chadema, atakimbilia CCM. Na ikumbuke kwamba Amos Makalla ambaye ni katibu wa NEC itikadi na uenezi wa mafunzo wa CCM alizungumza kuhusiana na namna ambavyo atamkaribisha Mchungaji Peter Msigwa kuhusiana na namna ambavyo atafika katika Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa hii leo taarifa ambazo zimekuwa ni kubwa ni hizi za Mchungaji Peter Msigwa kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Watu wengi wameacha midomo wazi kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa basi, leo hii mbunge wa zamani wa Iringa mjini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Peter Msigwa amesema uamuzi wake wa kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM umechochewa na hatua ya Chadema kukosa misingi na uhalali wa kuikosoa chama hicho tawala. Katika mazingira hayo, amesema hakuona haja ya kuendelea kushindana, badala yake aungane na serikali katika mambo yanayofanya ikiwemo amani, utulivu na uhuru wa kuzungumza. Msigwa ametoa kauli hiyo leo Jumapili Juni 30, 2024 alipozungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kutangazwa kuwa mwanachama mpya wa CCM. Kwa kuwa tumepoteza misingi, tumekosa uhalali wa kuikosoa CCM. Watu wenye akili nimeona ni bora niungane na CCM kuliko Chadema. Amesema Chadema inapoteza ajenda ya kuwavutia wananchi, akieleza ikimebaki kudandia tu vitu. Katika maelezo yake hayo amesema atashirikiana na makada wengine wa CCM kuzungumza nchi nzima kueleza juu ya usanii na uongo wa Chadema kwa wananchi. Tunaongea kuhusu demokrasia ndani ya chama, hakuna demokrasia. Tunaongea kuhusu ufisadi ndani ya chama, kuna ufisadi. Tunaongea kuhusu haki ndani ya chama, hakuna haki. Kilichomshinda ndani ya Chadema amesema ni kuendelea kuvumilia kuwadanganya wananchi kwamba CCM ni mbaya, ili hali viongozi ndani ya chama hicho cha upinzani ndio wabaya. Hata hivyo, amesema uamuzi wake wa awali wa kujiunga na Chadema ulitokana na kuwavutia na msingi ambao kwa sasa haipo tena. Hata hivyo, mkurugenzi wa mawasiliano, itikadi na uenezi wa mambo ya nje wa Chadema John Mrema katika maelezo ya chama hicho juu ya Msigwa kutimkia CCM amesema intelijensia ya Chadema ilishatoa taarifa ya mwenendo wake na kulikuwa na dalili zote za Msigwa kujiunga na chama tawala. Tulikuwa tunasubiri muda ufike na muda umefika leo, kwa sababu ameamua kwenda CCM, tunaendelea kukijenga chama chetu. Mrema Zihusisha harakati za Msigwa katika siku za mwishoni mwishoni ndani ya Chadema na vurugu za maandalizi ya kupandisha thamani yake ili aondoke. Katika msisitizo wa kauli yake hiyo, amesema hata huko CCM Mchungaji Msigwa akikosa cheo ataondoka. Kuhusu rufaa yake ya kupinga ushindi dhidi ya Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu aliyemshinda kwenye uchaguzi wa wenyekiti wa kanda ya Nyasa, Mrema amesema ilikuwa isikilizwe katika kikao cha baraza kuu kwa sababu mwanasiasa huyo alikuwa mjumbe wa kamati kuu. Tulikuwa tunasubiri chaguzi zote zimalizike ndipo tuishie baraza kuu kujadili rufaa ya Msigwa. Tusingeweza kujadili rufaa yake pekee, maana huenda zingine zingejitokeza na kufanya vikao mara kwa mara vya baraza kuu ni gharama. Kwa uamuzi huo wa Msigwa, amesema mchakato wa kusikiliza rufaa yake utakuwa umejifia hapo hapo. Uamuzi wa Msigwa umemuumiza mwenyekiti wa Chadema kanda kaskazini Godbless Lema aliyesema angetamani kubaki naye ndani ya chama hicho. Nilitamani tuendelee naye kufanya kazi, lakini ni uamuzi wa mtu, hauwezi kuzuia. Msigwa alikuwa ni kama kaka yangu, nilitamani tuendelee kuwa timu moja ya Chadema, amesema Lema ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama alivyokuwa Msigwa zamani. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Ikumbuke kwamba huenda uchaguzi wa kanda ya Nyasa ndio umemfanya mchungaji Msigwa kuweza kuona kuna madhaifu mengi sana ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku walio wengi wakitamani kuona hiki ambacho kimeendelea kutokea ni kwa nini ameamua kufanya kitu kama hiki, na ameweza kufanya hivi ikiwa ni siku chache tu mara baada ya kuonekana kwamba walio wengi wanasema amejihusisha na sana na Chama cha Mapinduzi. Walio wengi wanatamani kuona ni kwa namna gani ama uamuzi gani ambao waliufanya, ni pamoja na kuonekana kwamba Chadema imekuwa haina nguvu kwa asilimia kubwa sasa hivi. Na hivi karibuni wakati wa mikutano ya hadhara ya Amos Makalla, katibu wa uenezi, aliweza kuvutika mwanachama mmoja wa Chadema kutokea pale Iringa, akawa amejiunga moja kwa moja na CCM akiwa katika jiji la Mbeya, ndipo aliamua kuweza kujiunga na CCM na akaweza kusema kwamba sasa anatamani kuweza kuona asilimia kubwa ya vijana ambao wamekuwa Chadema basi wanaendelea kujiunga na chama tawala, huku akisema hakuna mwelekeo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na anatamani kuona kadri siku zinavyozidi kwenda asilimia kubwa ya watu wanazidi kurudi nyumbani, kwa sababu Chadema sio sehemu ambayo inafundisha siasa nzuri basi, bali inafundisha siasa za kuweza kulalamika kupitia kwa wapinzani ambao wamekuwa ni changamoto kwa hivi sasa. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Chadema inazidi kuendelea ni namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakiendelea kuisimanga na kuweza kuizungumza Chadema kwamba ni chama ambacho kimekuwa kikitoa malalamiko, lakini pia ni chama ambacho kimekuwa kikienda na trending, kwa maana ya kwamba ni chama ambacho kimekuwa jambo likibuka basi vinafuata huko huko ambako jambo limeweza kuibuka, lakini tofauti na vyama vingine vyote vya siasa. Kwa hiyo hili ni pigo kubwa sana kwa upande wa Chadema mara baada ya kuondokewa na mchungaji Peter Msigwa. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.